Hello, hello, hello. Habari za saizi, karibu tena katika channel hii ya Rita Finance YouTube channel. Kama wewe ni mpya katika channel hii, tafadhali subscribe kama huja subscribe, na vile vile share video hii na marafiki zako, washikaji zako, wanafunzi wenzako, wafanyakazi wenzako na mtu yoyote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho ambayo yanatolewa katika channel hii. Usisahau pia kulike video hii na kubonyeza kile kitufe cha kengele cha notification ili uweze kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tumepost video mpya katika channel hii. Jina langu ni Rita JL. Karibu uungane nami katika somo la leo. Katika somo la leo napenda tujifunze alama mbili katika masuala ya fedha, alama mbili muhimu katika masuala ya fedha. Katika mambo ya fedha kuna alama mbili, alama ya kujumlisha na alama ya kutoa. Hivyo unahitaji nidhamu katika kujumlisha, yani kuongeza pesa, na unahitaji nidhamu katika kutoa, yani kutumia fedha. Ili kujumlisha fedha, wekeza. Na inatakiwa uwekeze mahali ambapo kuna fursa nzuri, mahali ambapo panalipa na kwa wakati mwafaka. Mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Marekani anasema kwamba kuwekeza kwenye mafanikio kunachukua muda, nidhamu na subira. Haijalishi kipaji au juhudi unazoweka. Baadhi ya vitu vinachukua muda. Huwezi kupata mtoto ndani ya mwezi mmoja kwa kuwatia wanawake 9 mimba. Hii alisema Warren Buffett. Warren Buffett pia anaongeza na kusema kwamba kuwekeza kunahitaji uelewa. Usiwekeze katika biashara ambayo huwezi kuelewa. Hii ni katika ile alama ya kwanza ya kujumlisha fedha na kuongeza fedha. Hakikisha unapoenda kuwekeza fedha zako, cha kwanza hiyo fursa ni nzuri, cha pili ni mahali ambapo panalipa, yani fedha yako ile utakayoiwekeza itarudisha mpaka na ile faida yako, hautapata hasara. Na cha tatu cha kuzingatia ni ule muda, ama tunasema duration ama time ya wewe kuwekeza fedha yako. Mwekezaji anaweza kuwekeza katika mifuko ya uwekezaji, inategemea na hiyo nchi yako uliopo, tafuta mifuko ya uwekezaji. Na unaweza kuwekeza katika hisa, katika soko la hisa la hiyo nchi ambayo upo, katika hati fungani zinazotolewa na benki kuu ya nchi ambayo wewe upo. Pia unaweza kuwekeza katika amana za muda mrefu au za muda mfupi zinazotolewa katika mabenki kwa riba fulani ambayo utapata faida kwa ule uwekezaji ambao umeweka kwa kipindi ambacho wewe utakuwa umechagua. Unaweza pia kuwekeza katika mali isiyohamishika ambayo inajulikana maarufu kama real estate. Kwa hizi ni njia mbalimbali ambazo unaweza kuweka fedha zako na zikakuzalishia, zikakurudishia ile fedha uliyoiweka pamoja na faida yake kidogo. Ziko njia tofauti tofauti. Kwa hiyo endelea kuchambua na kuzitafuta katika nchi ambayo wewe upo na katika taasisi mbalimbali za kifedha ambazo huwa zinatoa masomo na products tofauti tofauti juu ya uwekezaji. Katika ile alama ya kutoa, alama ya kutoa ni alama ya kutumia fedha. Kutumia fedha kunapunguza fedha ambayo upo nayo. Kwa hiyo hakikisha fedha inapotoka inaenda katika yale mahitaji ambayo ni ya muhimu, mahitaji ambayo ni ya muhimu tunapeleka kwenye needs. Kwa hiyo fedha yako inapotoka iende kwenye zile needs, kitu ambacho lazima uwe nacho ili maisha yako yasonge mbele. Ndo unatumia fedha yako katika jambo hilo. Kwa maneno mengine, unatumia fedha zako katika mahitaji na sio katika matakwa. Katika vitu ambavyo ni uhitaji kamili, kwamba vitu hivi bila hivyo vitu siwezi kuendelea mbele. Na vitu vyenyewe ni kama chakula, malazi na makazi. Hayo ni muhimu sana kama mahitaji muhimu ya wewe kusonga mbele. Asante sana na kushukuru kwa kusikiliza kipindi hiki. Ungana nami tena katika kipindi kijacho, tuendelee kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na fedha. Jina langu ni Rita JL. Asante kwa kuwa pamoja nami na Karibia tena katika kipindi chetu kijacho.